Jana tulijadiliana kiundani sana na mwenzangu waziri wa usalama Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, na leo hii vile vile tumejadiliana sana na mwenzangu waziri ambaye anasimamia mambo ya mining na blue economy Mheshimiwa Ali Hassan Joho, na tumekubaliana ya kwamba mimi nikifika hapa nitakuwa naleta salamu za rambirambi kwa niaba yangu na wenzangu na kwa niaba ya serikali kuu kwa jumla. Tumesema poleni sana kwa hivi vifo ambavyo zimetokea kutokana na kazi hii ya uchimbaji ya migodi. La pili, nataka nisisitize yale ambayo yamesemwa tayari na mwenzangu mbunge wa eneo hili Mheshimiwa Gideon Ochanda, ya kwamba hii ndio njia moja ya wananchi wa eneo hili kupata mapato, si ndio?
Yes.
Na sisi kama serikali kuu tunatambua ya kwamba hii ni kazi ambayo inawezesha watu wetu kupata fedha ili waweze kujimudu. Na kwa hivyo kulingana na sheria iliyoko ya Mining Act na regulations, inatakikana hii process au hii biashara iwe regulated. Na kwa hivyo serikali imechukua hatua ya kwanza ikishirikiana na serikali ya kaunti ya Siaya kuweka ile kamati inaitwa licensing committee ambaye mwenyekiti wake ametoka kwa county government. Nataka kuhimiza hiyo kamiti ya licensing ifanye juu chini, ifanye haraka iwezekanavyo, i license hawa wenzetu ili tujue ni watu gani, ni watu wangapi ambao wanajihusisha na hii biashara, na ifanye guidance kabambe ili maafa kama haya yasije yanatokea tena. Na kwa siku ya leo tunasema poleni sana, tutasaidiana na familia ili tusindikize hawa wenzetu kwa njia ambayo inayofaa. La muhimu zaidi ni kwamba sisi kama wananchi wa eneo hili tuendelee kushirikiana na serikali kuu. Mheshimiwa Rais William Ruto na serikali yake kuu wamejitolea kusaidia wanabiashara ndogo ndogo, hata wale wakubwa, ili wapate nafasi ya kufanya biashara ndiyo mapato yapatikane. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi hata kidogo, mjue ya kwamba serikali kuu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto iko nyuma yenu, na mambo yenu ya maendeleo iko ndani ya mpango ya Mheshimiwa Rais na serikali yake. Kama mjuavyo, nikimalizia, njia moja au njia nyingine ya kuwezesha hao watu wetu wa eneo hili wapate mapato zaidi ni kuanzisha hii mradi ya nuclear power plant hapa Lenya. Hiyo mradi itakuwa mradi ya zaidi ya shilingi bilioni 500 na itabadilisha sura ya eneo hili kwa njia yote. Kwa hivyo ninawasihi wananchi watukufu tushirikiane na serikali, tuunge mkono huo mradi.